Huyu ni Gidi na kama vile tulikuwa tumeshawafahamisha hapo awali kwamba tutakuwa tunafanya mahojiano moja kwa moja kutoka kwa nyumbani ama chumbani kwa naibu wa rais Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto ambaye tayari ameamka mapema na hata nimemshtua kidogo kwa sababu bado anakunywa chai chake tukiwa tunaanza mahojiano lakini mahojiano lazima iendelee. Kwa hivyo ningependa kumkaribisha sana Mheshimiwa Naibu wa Rais. Karibu sana Radio Jambo asubuhi ya leo.
Asante sana Gidi, na karibu katika makao haya ya naibu wa rais maarufu inaitwa Hustlers Mansion.
Hustlers Mansion.
Na karibu pamoja na ndugu zako hawa, jeshi hili kubwa ya watu wa kuunda mambo, mafundi, nasikia kuna director, nasikia kuna producer na huyo mwingine.
Mafundi wa mitambo.
So karibuni sana.
Kila moja, hata cameraman pia wako pale.
Asante.
Naibu Rais, bila kupoteza muda, unajua Radio Jambo mashabiki wetu ni wananchi wa kawaida ambao wanatoka sehemu mbalimbali kote nchini Kenya, na ni wananchi ambao pia nimeona kwamba katika juhudi zako za kisiasa umekuwa ukisema kwamba unawalenga wale ambao unaita hasla na mambo kama hayo. Labda tuambie tu hawa hasla ambao umekuwa ukizungumzia ni akina nani haswa na ni kwa nini umeamua kuwalenga?
Ni hawa hawa Gidi, ni hawa hawa umesema, wananchi ambao ni watu wa kufanya bidii, jamaa wanaoamka mapema, wanaolala kuchelewa, wakitafuta riziki, wakifanya bidii katika nafasi za kazi mbalimbali, na hata wale hawana kazi ya kuajiriwa, ni watu wa kujaribu kufanya biashara, na hata kama sio biashara ya kampuni kubwa, anaweza kufanya biashara ndogo, biashara kubwa, kazi ndogo, kazi kubwa. Hawa Wakenya wote wanaofanya bidii na kujitolea na kujitafutia, hawa ndio kundi la Wakenya ambao tunasema wao ndio mahasla wa taifa letu la Kenya. Ukienda kwa Kenya Bureau of Statistics ambayo inatolewa kila baada ya muda na serikali, utakuta kuna watu ambao wanasemekana wanafanya katika sekta ya small, micro, medium enterprises, na ni watu kama milioni 15 katika makadirio ya Kenya Bureau of Statistics. Karibu watu milioni 6 kati yao, milioni 7 hivi, ni watu wanaofanya biashara ndogo ndogo ambaye ni imesajiliwa na serikali. Watu wengine karibu milioni 7 wengine hawana biashara kabisa ama kazi ambayo inajulikana. Ni sasa watu wa kubamanya bamanya, eh? Mara mama mboga pale, mara mtu wa kuuza kiosk pale, mara mtu. Hawa watu wote ndio tunasema kama tutapiga hatua ya kwenda mbele, hatuwezi kuwaacha nyuma, kwa sababu safari hiyo haitakuwa imekamilika kwa Wakenya wote
Okay. Na labda nikuulize tu, umekuwa katika nafasi ya uongozi kwa miaka nyingi.
kabisa kabisa.
Tangu labda uwe kijana, umekuwa waziri, umekuwa naibu wa rais sasa hivi. Hizi miaka zote wewe kibinafsi umeweza kutajirika. Na wao wananchi ambao unawazungumzia hao mahasla wamezidi kuwa maskini. Ni mikakati gani umewahi kuweka na ni kwa nini sasa hivi ndio umeona uweze kuangazia watu? Hizo miaka zote umekuwa wapi, naibu wa rais?
Kabisa hapo sasa umeuliza swali nzuri sana. Nimekuwa nikitafuta nani wa kuniuliza hiyo swali.
Umenipata Gidi hapa eh?
Ndio nipate nafasi ya kujibu. Kuna mambo matatu nataka nikueleze. Kusema ukweli, mimi nimetoka mahali mbali, na kutoka kule mahali mbali nikafika hapa leo naibu wa rais, na nazungumzia leo mambo ya wale watu walio chini pale, ni ili wajue sio mahali umeanza, ya? Ni bidii, Kujikaza, unaweza kufika mahala popote. Vile huyu bwana ameketi hapa na wewe leo kama naibu wa rais alipotoka pale chini. Ya kwanza. Ya pili, mimi nimekuwa kiongozi. Nilichaguliwa mara ya kwanza mwaka wa 98 kama mbunge. Wakati huo niliwania kiti ya ubunge, sikujulikana, sikuwa na hali, sikuwa na namna. Mwenye nilishindana na yeye alikuwa ni relative wa President Moi, alikuwa anaitwa Reuben Chesire. Lakini na uhasla wangu na kutoka mahali ambapo pasipo, nikamshinda. Tunaelewana bana? Na ukitizama rekodi yangu kama mjumbe wa Eldoret North, kazi niliyofanya kama mjumbe inatambulika, kujaribu kuinua maisha ya watu wa chini. Kwanza, wakati nimefanywa mjumbe pale, karibu nusu ya mashule ilikuwa ni madarasa ya matope. Watu wa Eldoret North watakuambia kazi niliyofanya katika kuondoa madarasa ya mashule ambayo yalikuwa ni ya matope. Nikasonga mbele, nikawa vile umesema, nikawa waziri. Wakati nimekuwa waziri wa kilimo, inatambulika wazi kwamba katika hali ya kuhakikisha ya kwamba yule mkulima wa chini pale ana uwezo wa kuzalisha aidha ni chakula kupitia kwa mambo ya subsidy ya serikali. Mara ya kwanza kupatikana usaidizi wa serikali kwa mkulima mdogo aweze kupata mbolea ama mbegu ni wakati nimekuwa waziri wa kilimo. It is on record. Mara ya kwanza sisi kuanza safari ya kubadilisha mambo ya sukari, mimi mwenyewe nilitembelea Western Kenya na nilianza safari ya kwanza ambaye bahati mbaya haijakamilika ya kubadilisha mfumo wa vile mambo ya sugarcane farming inaendelea katika taifa letu la Kenya. Nikaenda katika wizara ya elimu ya juu. Hii masomo ya TVET. Wakati nimefika pale kwa wizara ya elimu ya juu, wazazi wote wanasukumwa, wanaambiwa lazima mtoto wako aende university. Asipoenda university ameanguka, asipofika university basi huyo hana maana. Nikabadilisha mfumo wa elimu katika wizara ya elimu ya juu na tukarudisha Kenya mahali ambapo nchi zingine ziko katika mambo ya teknolojia. Ni mara ya kwanza tulianzisha mambo ya Technical Training Institutes. Leo nikiwa naibu wa rais, tumekuja tukajenga katika msingi huo nilianza, tulikuwa na Technical Training Colleges 30. Leo tumefika Technical Training Colleges 180. Tumejenga zingine mpya 140. Kufanya nini? Kujaribu kushughulikia wananchi wengine ambao kawaida akifika standard 8 hana mahali pa kwenda. Anaambiwa wewe sasa umeanguka, wewe huna maana. Amefika form 4 anaambiwa sasa wewe hujapita hapa, unapotea. Hawa watu wote sasa wako na nafasi ya kuendesha masomo yao. Nataka ujue Gidi kwamba wakati tumechukua usukani 2013, vijana ambao wamekuwa katika Technical Training College walikuwa 80,000. Leo ni vijana nusu milioni, half a million kids are in technical training colleges. In fact, mwaka huu vijana 15,000 waliopatiwa nafasi katika vyuo vikuu hawakuenda vyuo vikuu, walisema ni heri mimi niende Technical Training College kwa sababu kuna mahali ninajua hii Technical Training College itanifikisha. Tunaelewana? Nambari ya tatu, Na ni vizuri sana ndio nijieleze watu wasione oh, huyu bwana amefika anasema ambayo hajafanya.
Kwa sababu sitaki kukatiza, nataka umalizie.
Wacha nimalizie. Nimekuwa naibu wa rais kutoka 2013. Tulikubaliana na rafiki yangu rais ya kwamba ni vipi tutabadilisha hii Kenya ili kila mtu ajivunie kwa Mkenya. Tukasema awamu ya kwanza tutengeneze ile msingi ya infrastructure, right? Tukajenga reli, tukajenga barabara, tukaunganisha stima, hizo technical training colleges nimesema, na kazi zingine ambazo ilikuwa iweke foundation. Awamu yetu ya pili kutoka 2017, na wewe ni Mkenya unajua, na Wakenya wanaelewa. Sasa tulikubaliana kwa sababu tumeweka msingi. Awamu yetu ya pili sasa ni mambo manne. Ya kwanza ni program ya housing. Na program ya housing ilikuwa itupatie nafasi kati ya milioni 3 na milioni 4 ya vijana wa taifa letu la Kenya. Vijana ambao wanatoka Technical Training College. Masons, electricians, plumbers, carpenters. Hawa watu wote ambao wanatusaidia katika kazi ambazo zinaitwa kazi za mikono. Watu ambao sio lazima mtu ako na degree. Hata mtu amemaliza standard 8 anaweza kupata kazi ya mason. Mtu amemaliza form 4 anaweza kufanya kazi ya electrician. Hawa wangwana tuko nao hapa, mafundi wa mitambo hawa ndio wale ambao wana graduate kutoka technical training colleges. Tunaelewana? Jambo la pili tukasema tuweke pesa katika mambo ya kilimo na kuzalisha chakula. Katika hiyo kilimo na kuzalisha chakula kuna mahasla wengi. Mtu wako na eka moja, tumsaidie vipi ili aweze kuzalisha kama ni mahindi aweze kupata mahindi zaidi. Yule wa kahawa aweze kupata kahawa zaidi. Yule wa ambaye ni wa maziwa ama ng'ombe ya maziwa aweze kupata maziwa zaidi. Yule ambaye ni mfugaji, either tuongezee kupitia feedlot mambo ya nyama, badala ya kuuza ng'ombe yake ikiwa na kilo 100, tumsaidie afikishe kilo 200, atapata pesa zaidi. That was the plan. And that was the plan that was targeting hustlers. Kwa sababu hauwezi kupeleka Kenya mbele ukiwa umewaacha Wakenya wengine nyuma.
Okay.
So ni wazi kwamba mimi katika maisha yangu ya uongozi nimelenga kusaidia watu ambao wako chini. Na ndio sijaanza leo. Nafikiri kama umeona katika mtandao, hata hii harambee hawa watu wananigombanisha juu yake. Iko picha hapo ya Standard Newspaper ya 1993. Mimi sikuwa nimechaguliwa, nilikuwa nasaidia harambee ya vijana katika taifa letu la Kenya. It is there in the newspapers. Sijaanza jana ati kwa sababu natafuta uongozi.
Okay. Labda nirudi tu nyuma kidogo. Ikiwa unasema kwamba umeweza kutekeleza haya mambo yote, kwa mtazamo wako ni kwa nini Wakenya wanazidi kuwa maskini?
Rudi nyuma kidogo.
Umezungumzia kuhusu mambo ya sukari na ukasema mikakati ambazo uliweka wakati ulikuwa waziri wa agriculture pale. Sasa hivi ukiangalia maeneo ya Western, hakuna kampuni hata moja ya umma ambayo inafanya kazi. Yale ya sukari ambayo yanaendelea kufanya kazi ni ya kibinafsi, na unasema kwamba uliweka mikakati wakati huo. Tukizungumzia mambo ya kilimo, wananchi wanazidi kulalamika, especially eneo ambako labda watoka eneo la Rift Valley, wakulima wanasema kwamba wanapata shida hata kuuza mahindi yao kwa sababu mahindi inaletwa kutoka nje ya nchi. Mambo ya sukari tayari nimetaja pale, mambo ya kahawa, wananchi wanazidi kulalamika, na wewe umekuwa pale katika uongozi miaka zote, na sasa hivi baada ya miaka 8 umerudi kutuambia sasa unataka kutarget hawa watu maskini.
Wacha nikueleze my friend.
Why?
Umenisikiza vizuri. Mahali ambapo nimeweza, nimechangia mchango wangu na inaonekana ni wazi. Uliza mkulima yeyote Kenya. Wakati William Ruto alikuwa waziri wa kilimo, kama wanajua if there is anything I did as a minister of agriculture. They remember,
What about as deputy president?
just wait. They remember very well.
Wanajua ya kwamba huyu bwana akipatiwa nafasi anaweza kubadilisha mambo. Nikueleze vile vile ya kwamba mambo hiyo ya sukari, nilikuwa waziri wa mambo ya kilimo. Nikasukuma mambo ya sukari, ilikuwa imebaki mahali padogo. Nikafukuzwa pale na cartel, watu ambao wameiteka nyara hiyo sekta ya sukari.
Wakati ulikuwa waziri.
Ndio walisababisha nikaondolewa pale kama waziri. Unanielewa? Hiyo cartel. Na nimewahi kusema mahali pengine, sitaki kusema hapa vile hiyo mambo ilifanyika na kina nani walikuwa wanahusika. Tunaelewana? So mimi nataka nikueleze kwa miaka 8 hii, miaka 8 umesema ni vizuri. Wacha nikueleze my friend. Kwa miaka 8 ambayo mimi nimekuwa Yes, naibu wa rais.
Second in command.
The record is clear. Nikueleze, kwa hiyo miaka 8 nimekueleza tulipanga priority. Tukasema ili tuweze kubadilisha Kenya hii tuanze wapi? Right? Tukasema priority ya kwanza ni kujenga reli. Tumejenga reli kilomita 700. Imekamilika. Reli ambayo imepangiwa kujengwa kwa karibu miaka 30.
Ikakwama Naivasha.
Tumejenga in 8 years. Haijakwama Naivasha, ndio barabara ya safari ya mbali huanza namna hiyo. Namba ya kwanza. Namba ya pili, kwa miaka 8 ambayo mimi nimekuwa naibu wa rais, tumejenga kilomita 10,000 mpya ya barabara ya lami. Katika miaka 8 ya mimi kuwa naibu wa rais, tumeunganisha stima kwa Wakenya waliokuwa wanaishi katika giza. Wakenya milioni 7,800,000 saa hii 7.8 million are connected to electricity. Wakati sisi tumechukua usukani 2013 ni Wakenya milioni 2 peke yao walikuwa na stima. Wakati mimi nakuongelesha saa hizi hapa, nimekueleza vijana ambao walikuwa wana nafasi ya kusomea mambo ya teknolojia walikuwa vijana 80,000. Leo ni vijana nusu milioni wako katika colleges mbalimbali wakisomea mambo ya ufundi, mambo ya teknolojia. So ukiangalia miaka 8, 9, tuseme itakuwa
Unasema kwamba maisha Mkenya yameboreshwa, wasema hivyo.
kufika sasa uchumi ya Kenya hasa katika mambo ya transportation, Wakenya wengi wanatembea katika barabara za lami ambazo hawakuwa nazo. Jambo la kwanza. Wakenya wengi ambao hawakuwa na wanaweza kufikia mambo ya umeme wanafikia mambo ya umeme. Wakenya wengi ambao hawakuwa na nafasi ya kusomea teknolojia wanasomea teknolojia. Wakenya wengi ambao hali yao haikuwa nzuri. Na unajua safari ya maendeleo na kubadilisha Kenya haiwezi kufanyika kwa siku moja ama mwaka moja ama mwaka miwili.
Okay.
Kama hatungepoteza miaka 4, kwa sababu hiyo kazi yote nimekueleza, by the way, ilikuwa ni miaka 5 ya kwanza ya Jubilee. Right? Hii miaka 4 ingine ambayo ya Jubilee hapa tumepotea kwa sababu sasa tumehangaika na handshake, mara BBI, mara ile project yote tulikuwa tumepangia. Project ya kuweka pesa katika mambo ya kilimo ilisambaratika. Project ya housing ambayo ingepatia vijana kazi imekwama. Project ya universal health coverage imekwama. Project ya manufacturing imekwama. Kwa sababu gani? Tulikuja tukaambiwa na wangwana wengine, wale wa NASA hao, wakatuambia hii mambo yote sio priority, hii wekeni kando, wacha kwanza tubadilishe katiba. Sasa Gidi, tumekuwa tukihangaika miaka 4 tunajaribu kubadilisha katiba, mara rege, mara sijui. Leo hiyo mambo yote kotini imesema ni illegal, unconstitutional.
Null and void. Okay, labda turejee tena kidogo, na ni vizuri umetaja kuhusu mambo ya second term na vile kila kazi ilisimama pale. Na labda nikuulize tu kwa faida ya mwananchi wa kawaida hapa angependa kujua tofauti yako na rais ilianzia wapi na Ni nini ilitokea? Wananchi wangependa kujua kwa sababu haujai tueleza. Sisi kile ambacho tunajua ni kwamba hamkutani, hamsalimiani tena. Tulikuwa tumezoea tai rangi moja, shati rangi moja, koti rangi moja. Siku hizi tunaona unavalia nguo za Kiafrika, rais anavaa suti.
Na yeye pia, hapana, hapana we Gidi, hapo hujasema ukweli. No, hapo hujasema ukweli.
Labda kwa
Ungesema at least yeye anavaa African attire na mimi navaa African attire.
Lakini hamshikani mikono pamoja, hamtembei pamoja.
Sasa unajua sasa dunia imebadilika sasa. Hata wewe unaelewa katika enzi ya corona sio watu hawasalimiani tena. Hata
Haikuanza na corona, ilianza kabla corona. Mheshimiwa Naibu wa Rais, hautakuwepo hapa.
no, ngoja nitakueleza.
Fungua roho leo tafadhali. Mahasla wanakusikia, wangependa ufungue roho tuambie tu enyewe ilikuwa hivi na hivi.
Sikia. Kwanza usikie. Sikia wewe Gidi. Kwanza mimi siwezi kwa heshima, kwa sababu rais hayuko hapa na rais ni mkubwa wangu. Siwezi na wewe katika vyombo vya habari nikakuja hapa nikatangaza ama nikazungumzia uhusiano wangu na rais. Rais ni mkubwa wangu na mheshimu. Wewe shughulika na mimi. Wewe niulize mambo yangu, wachana na rais.
Lakini wandani wako wamekuwa wakilalamika vile umefinywa. Jamani, si ukifinywa unatoa sauti, wananchi wanasikia, wanasema hapa nimefinywa.
Lakini wenye kufinywa sio mimi peke yangu. Si unasikia kuna jamaa mwingine pia hapo ana threaten wengine tutakufinya.
Kwa hivyo
Anyway, wacha niseme hivi Mangidi, ilikuwa ni muhimu sana ilikuwa ni muhimu sana Wakenya waelewe yale ninayosema leo sio kuanza nimeanza. Safari ya kushughulikia watu wa chini nimeanza mbali. Nikiwa kwa mfano, nikiwa waziri wa elimu ya juu, vijana wengi kabla hawajaenda university ilikuwa unangoja miaka miwili, 2 years before you join university. Wakati nimekuwa waziri wa elimu ya juu nikakuja nikatatua hiyo tatizo, kwa sababu ilikuwa tu ni uzembe wa mambo ya sera kubadilisha vile vijana hawa tunaweza kufanya chap chap mambo ya double intake na tuweze kumalizia hii. Leo vijana wakimaliza next year wana report university na mambo hiyo inaendelea. So what
Nafikiri kwamba hilo swala umelizungumzia. Labda niingie tu kwa swala lingine kwa sababu ya muda. Kuna swala la ufisadi, naibu wa rais, na kulingana na ripoti ambazo tumekuwa tukisoma kwenye vyombo vya habari, ni kwamba katika muhula wa kwanza wa Jubilee tulishuhudia kesi nyingi za ufisadi ambazo mengine hajaweza kutatuliwa hadi wa leo, na wengine wanaosema kwamba cha kushangaza ni kwamba wengi ambao walihusishwa na hizi kesi ni wale ambao ni wandani wako ama watu ambao unatembea nao, wanaegemea upande wako na mambo kama hayo. Je, inaweza kuwa sawa tukisema kwamba wewe ndio mhusika mkuu ama yule ambaye anakinga watu wafisadi, kwa sababu wengine wameachishwa kazi wanakimbia kwa naibu wa rais?
kama nani
Hata mawaziri, tuko na bwana Kiunjuri alikuwa na alifukuzwa
alifukuzwa kwa sababu ya ufisadi?
kulingana na vile imekuwa ikiripotiwa pale, kulikuwa na visa.
Wewe Kiunjuri amepelekwa kotini. Unajua unasema Gidi, unajua ile unasema kuna tofauti kati ya vita dhidi ya ufisadi, yeah?
Tuko na huyu mbunge
Is a big difference, na ufisadi ndani ya vita dhidi ya ufisadi. There is more corruption in the fight against corruption than the fight against corruption itself.
Kwa mfano pesa ya NYS, labda nikupatie tu mifano nikusaidie kuweza kuzungumzia ili swala, kwa sababu NYS ilikuwa mojawapo ya scandal kubwa kabisa kufanyika katika serikali ya Jubilee, na hadi wa leo haijajulikana hizi pesa zilipotea vipi na vipi.
Wacha nikueleze. No, wacha nikueleze.
Sijui kama swala la Eurobond pia ni swala ambalo linaweza angaziwa kama la ufisadi, lakini mojawapo ya mambo ambayo imeangaziwa pale na miradi nyingi sana, hii damu ya Kimwarer ambaye anasema na Arror, ambapo umenukuliwa ukisema kwamba only 8 billion was unaccounted for na mambo kama hayo.
Na Arror.
Na hayo ndio mambo ambayo nafikiri kwamba nazungumzia hapo.
Sikia Bwana Mangidi, ni mzuri pia umeuliza swali hili la ufisadi. Unajua nimekueleza kuna tofauti mkubwa. Na kwanza wacha nikuambie hiyo vizingizio ya kwamba first term ya Jubilee ilikuwa na ufisadi kuliko second term ya Jubilee, hiyo ni porojo na ni siasa. Kwa sababu kuna watu walipanga kwamba baada ya uchaguzi wa 2017, haya mambo ya kusema ati kulikuwa na ufisadi first term haikusemwa first term, ilisemwa baada ya uchaguzi wa 2017. Ndio sasa hii propaganda yote ikatolewa. Unasikia? Na hiyo propaganda yote ilipangwa kisiasa ili ionekane William Ruto ni mfisadi, ili tumuangaishe na mtuzamishe ndio tuweze kupanga siasa ya 2022. Unanielewa bana? Yale mambo yote yaliyosemwa, wewe nikuulize, ile kamata kamata ya kila Friday ilienda wapi? Si ilikuwa imevuma pale 2018, pale 2019, nani ameshikwa, nani amepelekwa, nani amefanyiwa? Hizo kesi zote mpaka leo hakuna kesi moja inaendelea. Unanielewa? Kwa sababu ilikuwa ni siasa. Lazima ipangwe. Na saa hiyo hawa watu wote wanapelekwa kotini, inaandikwa kwa vyombo vya habari. Hawa ni marafiki wa Deputy President. Hawa ni marafiki wa Ruto. Ndio ionekane Ruto ni mfisadi. Mimi nataka nikuulize, hizo kesi zote, drama ile ilikuwa inaandikwa, inajazwa magazeti, headline. Fulani ameiba bilion sijui ngapi, nani ameiba bilion ngapi? Kwani bilion ni pesa inaweza kukunjwa ikawekwa kwa mfuko, mtu akaibeba?
Kwa hivyo mheshimiwa,
Na kesi hizo zote 90% haijasonga kutoka siku mtu amefikishwa kotini. Sasa ni mambo ya mention, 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 kwa sababu hata hiyo ya Kimwarer. Wewe nataka nikuulize Wakenya, na nilisema juzi, Wakenya watakuja kushangaa kwamba hiyo mambo ya Arror na Kimwarer ilikuwa ni siasa tupu. Kufikia sasa serikali ya Kenya haija cancel contract ya Arror na Kimwarer. Kufikia sasa tunaelewana? Kesi ile ilipelekwa kotini haijasonga nchi moja. Tunaelewana? Kwa sababu ilikuwa ni siasa. Wacha tupige siasa mingi, tutengeneze hii mambo. Mimi nataka nikuulize, mimi ni mtu ambaye nafuata sheria, na mimi nataka kila mtu ambaye ameibia taifa letu la Kenya apelekwe kotini na tuhakikishe ya kwamba haki inatendeka, Wakenya wanapata haki yao. That is my position. Wacha nikueleze, just hold on.
Okay, endelea.
Tunaelewana? Ile mimi siwezi kukubali ni kutumia vita ya ufisadi kupigana vita ya siasa. Kama unataka kushindana na mimi kisiasa, wewe kuja tushindane kisiasa kwa sera. Usitumie ufisadi kwa sababu huna maono, huna ideas, huna mpango ya kuuzia Wakenya wakuchague. Uende ujifiche nyuma ya vita ya ufisadi. Kazi yako ni kusema, oh, unajua ule mwizi ni rafiki ya Ruto, unajua ule mwizi ni rafiki ya Ruto. Wewe si utuambie sera yako ya kupeleka Kenya mbele iko wapi? Ya mwisho, kama serikali, rais na mimi tulikubaliana ya kwamba ili tuweze kupigana vita ya ufisadi ni lazima tuwawezeshe wale wenye wanaendesha vita hiyo, EACC, DCI, tuwapatie resources. Tuliwapatia pesa wakaajiri mawakili 100 zaidi. Tuwapatie pesa waajiri prosecutors. Tuwapatie pesa waajiri investigators. Tuwapatie rasilimali na maofisi na resources ili waweze kufanya kazi hiyo professionally.
Tunaelewana bwana? Pia tukasema the way to fight corruption, njia ya kupigana na ufisadi ni kuhakikisha kwamba hizi institutions zote ni independent. Tukasema pia tuweke pesa katika mahakama ili mahakama ziwe independent. You cannot fight corruption using political apparatus. Ndio katiba ilisema IG na investigations yote are independent of the executive, they are independent of the legislator, na pia they are independent of the judiciary. Judiciary is independent of everybody else. Lakini sasa nikuulize, mbona ujiulizi Gidi kwamba wakati hii drama yote inatengenezwa na kuwekwa kwa magazeti, kujaza kwa vyombo vya habari, kamata kamata Friday, hapo katikati marafiki wa Ruto ambao katika bunge pia wanafurushwa. Aden Duale ndio huyo anafurushwa, Kipchumba Murkomen anafurushwa, Susan Kihika anafurushwa. Wale marafiki wangu wote katika bunge, kwani waliiba nini bunge ndio wafukuzwe? Ilikuwa tu ni njama ya kisiasa ya kujaribu, na ndio mimi nataka nikueleze hawa ambao tunashindana na wao, they have nothing else.
Ndio.
They have no idea of how to take Kenya forward. That is why they are engaged in mudslinging and trying to soil my name.
Mambo ya corruption. Labda kwa ufupi tu, kwa hivyo tuseme kwamba leo naibu wa rais unatuambia kwamba hamkuwa na scandal ya NYS, hakuna pesa yote ambayo ilipotea.
Hapana, sijasema. Umesikia nimesema hakukuwa na scandal ya NYS?
Aror na Kimwarer hakuna pesa yote ambayo ilipotea.
Mimi kabisa, mimi nataka nikwambie Arror na Kimwarer hakuna pesa zimepotea.
Kwa sababu umetuambia ni inatumiwa pesa ambayo
That is why the government, there is no money that was stolen by anybody.
hakuna pesa ambazo ziliporwa.
That is why the contract has never been cancelled.
Okay.
In fact, Kenya hii itapoteza pesa nyingi kwa hizo miradi miwili, sio kwa sababu ya ufisadi, kwa sababu ya siasa. Na pesa itapotea kwa sababu those projects were handled politically. Watu wanaandika kwa magazeti imekuwa cancelled. Saa hizi yule contractor ambaye alipatiwa hiyo kazi, saa hii ameenda kotini kutuuliza pesa kwamba nyinyi mlinipatia kandarasi, hamujanilipa pesa zangu, na ni mambo yenu ya siasa. So you see, that is the tragedy of our fight against corruption.
Ni nani huyu anahusika? Kwa sababu
NYS, kwa sababu umesema NYS, pesa zilipotea na watu walipelekwa kotini na kesi iliendelea na ikaamuliwa.
mkubwa
Lakini hizi zingine umesikia kuna kesi yoyote imesonga? Hii ya drama hii ya kamata kamata. Umesikia kuna mtu amepelekwa amefika mahali?
Kwa hivyo tunarudi tunakubali kwamba kulikuwa na ufisadi katika hizo miradi, eh? Tuseme hivyo kwa sababu kama NYS umetaja kwamba watu walipelekwa kotini, na kwa hivyo
Hizo miradi gani? Kulikuwa na mtu amepinga ya kwamba hakuwa na ufisadi katika NYS?
ulianza ukisema kwamba ilikuwa ni drama na
Mimi nimekuambia zile ambazo nimekuambia ambazo zimesema ati inanihusu mimi. Kwani uliambiwa mimi nilikuwa nimehusika na NYS? Unajua wale walikuwa wamehusika na NYS?
Labda
Mbona unaniletea mambo ya NYS?
tukibakia hapo, naibu wa rais, ni nani huyu unasema kwamba ndiye labda anahusika kuleta hizi porojo na drama ili labda kupiga vita na mambo, kwa sababu tunajua kwamba wewe ndio second in command na tuko na rais.
Yes. Wacha nikueleze, kwani wewe ni mgeni Kenya hii?
Mimi ni mwananchi wa kawaida tu, ningependa ututobolee utuambie ni nani huyu anakupiga vita na ni kwa nini, eh?
Sikia wewe. Wacha nikueleze Mangidi. Tulifanya kazi mzuri sana na rais kwanza 2013. Na yale mambo ambayo yataenda katika legacy ya rais ni mambo tumefanya from 2013. Reli tumejenga, barabara tumejenga, stima tumeunganisha. Haya mambo yote tulifanya from 2013 mpaka 2017. Nasikia bwana? Kutoka 2018 vita ikaanza. Vita ikaanza.
Kutoka kwa nani?
Vita ikaanza wakati tulipatikana tu na kitu inaitwa handshake. Bas, matata ikaanza.
Hii vita ilianza kutoka kwa nani, mheshimiwa?
Just wait, wacha maneno bwana. Si relax.
Wananchi wanangoja.
Umeuliza swali sinijibu. Man Gidi. Mos mos mos.
Tuendelee basi.
So hapo sasa ndio kizungumkuti ikaanza ya vita. Wabunge kwenye makamati ambao wanajulikana ni marafiki wa Ruto wafurushwe. Viongozi katika wapi wafurushwe. Mtu yoyote anakaa hivi, anakaa kama anajuana na deputy president awekewe kesi. Huyu ni mwizi, huyu amefanya, ule amefanya, ule amefanya. In the process what happened, my brother? Nini ilifanyika? Ile mipango yetu yote ikazama. Ikasambaratika. Ile housing ambayo sasa tungekuwa pengine kwa mapenzi ya Mungu tungekuwa tumefikia nyumba 300,000, 4, 5. Hamna. Ile mpango yetu ya universal health coverage hamna. Nini tumefanya the last 4 years? Reggae, BBI, kubadilisha katiba. Oh, na mimi nataka nikuulize wewe, Mangidi, priority, hata kama huelewi mambo sana, kati ya housing ambayo ingetupatia nafasi milioni 4 ya plumbers, ya electricians, ya carpenters, ya masons, na hii BBI ambayo inatupatia viti 2 3 ya watu wa dosi, which one is a priority? Hata kama wewe huelewi mambo sana katika Kenya hii. Surely we have our priorities upside down. Na hiyo ndio mimi nimesema, mbali sasa na kusambaratisha, na ndio mimi niko na shida na hawa viongozi marafiki zetu wa NASA. Wamekuja kupitia handshake, rais amewakaribisha, badala ya kuja kutusaidia kufanya mpango ya Big Four ya kushughulikia Wakenya mamilioni wapate hustle, wapate kufanya kazi. Sasa wamekuja wakatuambia hapana, unajua sisi ni watu 5. Kwanza tunataka hii katiba ibadilishwe kupatikane vyeo 5 ya sisi kugawana. 4 years tumekuwa tukihangaika tukiwatafutia hiyo vyeo. Sasa ngoja, saa hii imeshindikana. Sasa saa hii bado wanamhangaisha rais. Ndio nilikuwa nawaambia hata juzi, jameni, simkuwe na huruma. Sasa wanazungusha, wanamwambia rais, sasa unajua lazima utupange, Bure tutashindwa na huyo hasla, kwa sababu sasa hii viti 5 imeshindikana, utupange ndio tuweze kuelewana. Na sasa wale wale waliotuambia hii serikali haijafanya chochote, saa hii wanang'ang'ania, karibu wanapigana kwenda kuangalia miradi ambayo serikali, mimi na rais tumeunda. Juzi walikuwa sijui Konza City, walienda pale wake sijui nini, karibu wanapigana wenyewe waking'ang'ania ati kuonekana pale na rais katika miradi ambayo walituambia hii serikali haijafanya chochote. Nao they karibu wanapigana wakienda kuangalia miradi ambayo sisi tumefanya. Sasa they need to make up their mind. Ni sisi tulifanya kazi ama hatukufanya kazi vile mlikuwa mnasema? Na haitoshi, wacha nimalizie hapo. Haitoshi.
Labda niulize swali tu ambayo inaambatana na haya yote ambayo umesema.
Swali mimi nataka mimi nauliza hawa wangwana, tafadhali, rais na mimi tulichaguliwa kuwafanyia kazi wa Kenya milioni 45. Sio kazi yetu kuja kuwashughulikia wanaume 5 wenye tamaa wanatafuta vyeo. Ya? Ati sasa sisi tumehangaishwa 4 years tunajaribu kubadilisha katiba ndio wafaidike. Imeshindikana. Saa hii tena wanatusumbua, wanasema sijui nini. No, surely. Na hawawezi kukubaliana.
Mheshimiwa Naibu wa Rais.
Huyu anasema huyu alinidanganya, sijui risasi, sijui magazine imekuja, sijui ilikuwa moja imejaza.
Okay. Mheshimiwa Naibu wa Rais, inaonekana lawama zako zote zinaenda kwa upinzani, ilhali rais mwenyewe ndiye anaendesha serikali na rais ndiye labda anaalika hawa viongozi wa upinzani, na hata juzi tumesikia sema kwamba labda rais ameamua labda kuchukua kazi ya kuwapanga na mambo kama hayo.
Bure kabisa.
Lakini
Sio rais kuchukua nafasi, wao wenyewe ndio wanakuja kumsumbua. Kwani hujawaona?
Swali ambalo nimeuliza ni labda vile mlitengana na rais na mambo kama hayo. Na Rais Uhuru Kenyatta amewahi kunukuliwa akisema kwamba kuna vile alikuwa amepanga labda kukupatia kijiti, lakini ni kama unapupa unapupa na ulianza mikakati yako mapema hata kabla ungojee upewe kijiti. Uende kawa labda hapo ndio rais labda aliona huyu jamaa ana haraka sana, anapupa sana, anataka hii kitu hata kabla nimalize. Kuna hata wale wamekuwa kidai kwamba ukienda katika mikutano unajichukulia kama labda muko katika nafasi moja na rais, labda hukumpatia ile heshima ambayo inatakikana kama rais na mambo kama hayo. Ukikagua miradi ambayo kawaida rais anafaa kufanya na mambo kama uende ikawa hapo ndio rais aliona huyu ndugu yangu anapupa sana, na amesema kweli, alisema kwamba alikuwa akupatie kijiti lakini unapupa na mambo kama hayo. Unaweza zungumzia hilo kivipi?
Unajua watu wakishashindwa na mpango walikuwa nayo, kulikuwa na mpango mkubwa baada ya uchaguzi, nihangaishwe kisiasa ndio nisipate nafasi ya kuwa kiongozi wa kiwango chochote katika Kenya hii. Lakini wakati sasa ilishindikana, sasa watu wanatafuta excuses. My friend Gidi, no, wewe unaongea kwa niaba ya rais, umetumwa na rais?
Rais anatafuta excuses.
Mbona wewe hujatumwa na rais, wewe mbona unaongea? Wewe wacha kuweka. Nimekuambia mazungumzo haya ni kati yako na mimi. Mimi si rais. Mimi naitwa William Ruto, mimi ni deputy president. Sasa rais unamuingiza hapo kufanya nini?
Na nimesema tu vile amenukuliwa akisema na amewahi kusema
So wewe ukipata nafasi uta interview rais, utamuuliza.
Nitamuuliza.
Lakini sasa wewe shughulika na mimi. Tafadhali.
Okay.
Yeah? So wacha nikwambie hivi.
Haya.
Kama kuna mtu ako na heshima na rais, yeah? Ni mimi. Na hawa wote ambao wanaongea ati nimemkosea heshima rais, ni watu wanaongea tu siasa ya bure. Tunaelewana bana? Baada ya mambo ya handshake, yeah? Rais aliamua, na ni haki yake ya kikatiba, kwamba yale majukumu mimi nilikuwa nayatekeleza, akaonelea itekelezwe na mtu mwingine. Sawa sawa bwana.
Matiang'i.
No, just wait. Wewe ndio umesema.
Huwa tunasoma.
Yeah?
Ehe.
Akaamua hizo majukumu zitekelezwe na mtu mwingine. Sawa sawa. Kawaida kama ni mtu mwenye pupa mimi, yeah? Ningelete makelele makubwa, kwa sababu mimi nimechaguliwa kama naibu wa rais. Sawa sawa bwana. Mimi sijapewa kazi, mimi nimechaguliwa na rais pamoja na yeye tikiti moja. Kama ningekuwa mtu mwenye pupa, ningekuwa nime raise dust kusema mbona majukumu zangu zinapelekwa mahali pengine, mbona mbona mbona. Lakini mimi nilisema uamuzi wa rais akishaamua, mimi nimetulia. Yeah? Mambo mengi ambayo siwezi kuyataja my friend katika mahali tumeketi hapa, ambayo nimefanyiwa mimi ya madharau, mambo ambayo sivyo. Lakini mimi kwa heshima na kwa kuheshimu uongozi na kwa kuheshimu rafiki yangu rais, sijasema chochote, sijamtukana rais, watu wangetarajia, you know, mbona huyu mtu asemi, mbona hajalete vita, mbona hajazusha? Lakini mimi nimesema, kwa sababu ya heshima ya nchi, mimi sitaki mvutano kati yangu na mkubwa wangu. Mimi nimekaa, vyombo vya habari inaandika, huyu bwana ameisha. Huyu bwana ni ofisi tu anaketi, hana chochote, hafanyi chochote, hana mamlaka, hana kazi. Oh, mbona usemi hiyo wewe Gidi? Kwani unasoma gazeti mara nyingine mara nyingine usomi?
Ah, nasoma.
Sio yote imeandikwa, sio yote imeandikwa. Lakini sasa mbali na hiyo yote kuandikwa, umesikia mimi nikilalamika? Sijalalamika bwana, kwa sababu niko na heshima. Hata wakati rais alisema kwamba Ruto nilikuwa nimpatie kijiti, lakini akakuwa na haraka. Kama ulikuwa unafuatilia hiyo incident pale Bomas, si ndio? Mimi wakati nilisimama, nilienda nikamuuliza rais, nikamnong'onezea kwa masikio. Unajua yenye nilimwambia?
Hebu tuambie.
Mbona hujataka kujua?
So tuambie sasa vile umeitaja tuambie. Ulimwambia nini by the way? Tuliona tu umemwambia kitu. Na yeye pia alikuja akasema siku moja sijui ulijaribu kumkatiza kusema mambo fulani, kwa sababu nakumbuka wakati huo ulikuwa unasema wewe haujasoma.
Hapana. Hapana, wacha sasa, si mimi Ruto yuko hapa. Wewe sasa wacha ya kuambiwa, wacha ambaye ili pengine, wacha nikwambie.
Haya.
Nilimwambia rais hapa kwa masikio yake, bwana wewe, katika ile harakati hii niliona wewe unataka ile kijiti yetu ambaye ni ya chama chetu, unataka kupatia mtu wa timu nyingine.
Hivyo ndio nilimwambia.
Kwa sababu unajua na wacha nikueleze sasa. Nikueleze. Was I wrong? Si saa hizi hawa watu wa NASA wamemkaba rais mpaka wanajaribu kumshurutisha aendorse mmoja wao. Ile kijiti sisi tulikuwa tumetafuta mimi na rais, si hawa watu wa NASA sasa ndio wanataka kubeba.
Si, na ndio maana labda rais alisema aliona unapupa sana, sasa afadhali apatie hao watu wa NASA.
So
Kuna sana lingine ambayo pia rais amewahi kuzungumzia
wachana na rais wewe bwana. Wewe kwani mbona uheshimu rais?
Lakini ni baadhi ya maswali ambayo nilikuwa nimeulizwa na wananchi nikuulize. Kuna wakati alimenukuliwa akisema kwamba hawezi
Lakini wacha rais, mbona usiseme mambo yako? Nimekuambia shughulika na mimi wewe Gidi.
ni maswali ambayo niliulizwa na wananchi. Rais amewahi kunukuliwa akisema kwamba hawezi wachia wezi uongozi wa nchi.
Yes.
Labda ungependa kuzungumzia hilo.
Na hilo ni kamili kabisa. Hata kama ni mimi siwezi kuachia wezi. Watu ambao wanaiba pesa ya watu wagonjwa, wale ma COVID billionaires, unaweza kuachia nchi mtu ambaye hana utu. Yaani anaiba mpaka anaibia mtu mgonjwa ako hospitalini. Wewe kama ni wewe unaweza kuachia mtu kama huyo uongozi? COVID billionaires. Unaweza kuachia uongozi ya nchi? Ni kweli. Kwa sababu nilikuwa nashangaa, nasikia watu wengine wanaongea hapo, oh, unajua mimi nikichukua uongozi mimi nitafunga wezi. Sasa bwana,
Ukawa
Utapeli ni wa nini?
wa kwanza kuzungumza na wakajitetea kwamba hawakuwa wamekulenga, hawakuwa wamekutaja, wewe ndio ukajitokeza kujitetea.
Kama ni kufungwa, hapana, ni kwa sababu hapana, ni kwa sababu wanajaribu kutumia vita ya ufisadi kwa siasa. They don't mean it. Kwa sababu kama wangekuwa kweli ni watu wa kupigana na ufisadi, hawangeshiriki wizi wa pesa ya watu wagonjwa. Wengi. Wewe nikuulize, unajua ni kwa sababu gani COVID billionaires hawajapelekwa mahali popote?
Hebu tuambie. Tuambie.
Ni kwa sababu huyo bwana ambaye anaongea mambo mengi, wabunge wake wote wako mle ndani.
Nani huyo?
Si sasa wewe mbona unataka kazi yako sasa ni kuniuliza maswali?
Lakini mheshimiwa, wewe mjanja sana, wajua kuwepa haya maswali lakini
Hapana, sio kuhepa, nakwambia ukweli, ni wewe unajaribu kunihepesha. So hawa watu, they are just playing politics with corruption.
wataje tu.
They are not interested in fighting corruption.
In fighting corruption.
You know? In fact, there is more corruption in the fight against corruption, yeah, than the fight against corruption itself. You know? Kwa sababu sasa wewe mtu mwizi ambaye anatetea wezi ambao wameibia Wakenya kwa COVID billionaires, anasema atafunga watu na yeye ndio mtetezi ya wale wameiba. Sasa hiyo ni vita gani hiyo? Because my idea of the fight against corruption is that we should remove politics from it. If I have political opponents, kama ni mimi niko na watu tunashindana na wao kisiasa, nishindana na wao kisiasa, nisijaribu kwenda kumwambia DCI ama EACC mnisaidie huyu mtu tumpige vita ya kisiasa, lakini tutumie vita ya ufisadi.
Labda tukibaki hapo kidogo, Mheshimiwa Naibu wa Rais, huenda ikawa labda hii imekuwa tabia ya nyinyi kama viongozi kwamba mrengo fulani ikihusishwa na mambo ya ufisadi labda wanajitetea na wanalenga ule mrengo mwingine, na mrengo wako pia labda ikitajwa kwa mambo ya ufisadi, wewe pia unasema kwamba hii ni mambo ya siasa. Na sisemi kwamba ni mrengo wako peke yake, hata huo mrengo mwingine watu ni kujibizana tu.
You know, let me tell you, the day, na nimesema siku ile tutapigana vita ya ufisadi, ya tukiwa tumeondoa siasa. Bila ya siasa, mwizi afuatwe kama mwizi na sio kama eti tufuate mtu fulani tumwekee wizi kwa sababu ya urafiki wake wa kisiasa na mtu mwingine. Mimi nataka nikueleze, Bwana Gidi, na niwaeleze mahasla ambao wananisikiza. Leo katika Kenya hii watu wanajua ni wazi, ukionekana wewe ni rafiki wa deputy president, ukionekana umeenda kumtembelea deputy president, kesho yake unatembelewa na DCI. Kesho yake sio kwa sababu umeiba chochote, Hapana, kwa sababu tu pale umeonekana.
Imekuwa hivyo.
Na viongozi wengi, nikuambie, viongozi wengi tunakutana na hawa leo mahali ambapo pamefichwa, pamefichika. Wengi wananiambia, bwana, tutakutana, Tunataka kupanga mambo vile tutaendelea mbele, vile tutafanya siasa, lakini hatuwezi kukutana mchana wazi kwa sababu unajua shida ile iko. Nitatumia wale watu. Sasa nikwambie, Kenya ambayo imefika mahali hapo kwamba mambo ya siasa, na sio ati nasemwa ati hivi hivi, watu wanapigiwa simu, tukikuona kwa deputy president, kama wewe utasupport deputy president, tutakuwekea kesi, tutakuwekea kesi. Sasa that is why I'm saying the fight against corruption cannot succeed if it is being used to run political agendas. Na shida ni nini, Gidi? Shida ni kwamba wale ambao ninashindana na wao hawana sera ya kuuzia Wakenya, hawana mpango ya kuuzia Wakenya, na kwa sababu sera yao ni duni, ya wanajaribu kufrustrate sera ya wapinzani wao kutumia mambo ya ufisadi. That's the only problem.
Okay. Turudi kwa swala la IEBC na judiciary kidogo. Labda nizungumzie IEBC. IEBC sasa hivi wanajipanga panga kwa uchaguzi wa mwaka ujao.
Correct.
Tayari wanafanya interview ya baadhi ya macommissioners pale. Wewe kama mmoja wa wagombeaji umeridhika na vile IEBC inaweka mikakati zao ama kuna swala ambalo labda unawakosoa nao pale? Na ikiwa watakuwa wanasimamia uchaguzi, una imani kwamba itakuwa uchaguzi wa haki na kweli ya mambo iko vipi?
Wacha nikwambie, Gidi, makomishona wa IEBC wanapaswa kuwa ni watu ambao hawaegemei upande wowote. They are supposed to be independent, right? Na ile process ambayo imewekwa kwenye katiba ya vile ya kuwaajiri wale makomishona inapaswa kufuatwa bila ya William Ruto anapenda, fulani anapenda, sijui nani hapendi.
Hiyo process tunataka iende taratibu. Tunaweza kukosoa IEBC kwa sababu wao pia ni binadamu, sio malaika. Pengine wanaweza kufanya jambo tukaona pengine sivyo, namna hiyo namna hiyo, lakini mimi niko na imani ya kwamba uchaguzi haiamuliwi na IEBC. Uchaguzi inaamuliwa na wananchi. Right? IEBC kazi yao ni ukarani. Ukarani tu. Kuhakikisha kwamba kila mtu amepata nafasi ya kupiga kura. Ballot papers imekuja, biometric inafanyika, baadaye inahesabiwa kura, mambo inaisha, wananchi wakishaamua mambo imeisha. Tatizo kubwa ya uchaguzi, Bwana Gidi, sio IEBC. Tatizo kubwa ni watu ambao sio hawaamini demokrasia na hawajawahi kusema mimi nikishindwa nitakubali. They will never. Hiyo ndio shida. Hata saa hii tunazungukana bure, ati tubadilishe katiba, sijui tufanyie nini, sijui. Hiyo ni upuzi. Kwa sababu ubadilishe katiba mara 100, kama yule ambaye anaenda kwenye uchaguzi hayuko tayari kukubali kama ameshindwa, bado tu atalete fujo, na bado tu atalete kisirani, na bado tu ataenda kujiapisha. Unanisikia my friend? So ile kitu ningependa mimi watu tukubaliane kabla ya uchaguzi. Mimi kama William Ruto nitangaze wazi ya kwamba mimi nikishindwa nitakubali uamuzi wa wananchi. Yeah? I want to tell you, hawa wengine hawa hawawezi, they can never say, they have never said kwamba wakishindwa watakubali uamuzi wa wananchi. That's why we have a problem. Na hata hii katiba hii BBI tulikuwa tunajaribu kubadilisha, hakuna mahali popote ambaye inasema ati mtu akishindwa atakubali. So what are we doing?
Okay, lakini Mheshimiwa Rais, labda na IEBC.
So mimi sina shida na IEBC. Hapana, utaniharibia maneno. Mimi si rais, tafadhali. Sasa watu kama nyinyi ndio mnaanza kusema, oh, unajua sasa huyu Ruto anajifanya kuwa ni rais.
Sizungumzi mambo ya rais.
Mbona unaniita rais? Mimi sitaki mambo yako wewe.
Pole pole pole, nimekuita naibu wa rais.
Ama ni kutumwa umetuma.
Pole sana, pole sana pale.
Haya.
Naibu wa rais, ukizungumzia mambo ya kukubali uchaguzi, wewe ulikuwa mmoja ya wale ambao labda hawakuweza kukubali matokeo ya uchaguzi wa 2007. Lakini sasa hivi unasema kwamba kuna wale ambao huwa wakubali matokeo. Kwani wakati huo matokeo ilikuwa tofauti ama ilikuwa vipi?
Acha nikueleze.
Kidogo tu kwa ufupi.
Wakati huo sio sisi tulisema uchaguzi ulikuwa na shida. Ni yule bwana chairman mwenyewe. Kwani hukumsikia siku hiyo? Si yeye mwenyewe no,
Lakini wewe mwenyewe ulikuwa mwanachama.
sikiza. Chairman wa IEBC wakati huo, ilikuwa inaitwa ECK. Siku hiyo Bwana Kivuitu. Si Bwana Kivuitu mwenyewe alitutangazia kwamba hii uchaguzi hata mimi sijui. Sijui wale sijui nini returning officers mimi siwaelewi, wamezima simu. Si alikuwa anatangaza katika vyombo vya habari. Sio sisi tulisema uchaguzi ilikuwa na shida.
Lakini baadaye akaapisha Rais Mwai Kibaki na mkaandamana, ikawa leta fujo na ikawa shida.
Just relax. Just relax. Sio sisi tulisema sikiza bwana, si umesema.
Na azungumza.
So ni kweli kwamba ule mwenyewe ule bwana mwenyewe alisema uchaguzi ulikuwa na shida. Si ni kweli? Kwa vyombo vya habari amesema hii uchaguzi mimi sijui hata hii kura inahesabiwa wapi. Nasikia ballot papers zingine zimepelekwa sijui wapi. Yeye mwenyewe akitangaza. Sio sisi wakati huo, you know? Lakini wakati finally iliamuliwa, hata ingawaje kulikuwa na maandamano, si baadaye tulisalimu amri tukaenda upinzani.
Na ikiwa uchaguzi wa mwaka ujao ikiwa
Mimi nataka nikuulize, wakati huo, kwa sababu nilikuwa nahusika, tulienda kuswear in mtu kwa Uhuru Park? Si tulisalimu amri na tukaenda upinzani.
Lakini no, hamkusalimu, mulileta vurugu hata nchi karibu isambaratike na tukapata mauaji na hata Wewe ukabaki na kesi fulani pale ambayo ilikupeleka mpaka kule ICC na mambo kama hayo.
Sio mimi, kwani kesi hiyo ilipeleka sisi peke yetu? Si watu wote walipelekwa huko?
Ehe.
Kwani Uhuru alikuwa mtu ya ODM siku hiyo?
Kwa hivyo ikiwa sikulengi, mimi nakuuliza tu maswali mheshimiwa.
Mbona unanilenga sana wewe Gidi?
Kwa hivyo katika uchaguzi wa mwaka ujao, ikiwa labda kutakuwa na tatizo kama hilo ama dukuduku za labda majaribio ya mambo kama, kwa sababu uchaguzi hutokea mambo mengi, wewe utakubali vile yule atatangaza na utaendelea na shughuli zako?
Mimi nataka nikuambie ndugu yangu, mimi kama William Ruto nitakubali uamuzi wa Wakenya. IEBC ikitangaza ya kwamba nimeshinda, nitafurahi. Ikitangaza ya kwamba mpinzani wangu ameshinda, nitakubali. Kwa sababu mimi naamini mambo ya demokrasia. Na ukipata wale wengine wanashindana na mimi, tafadhali uwaulize swali hilo.
Wajibu pia
Na wajibu pia waseme wako tayari kukubali uamuzi wa wananchi.
kukubali. Okay, ushasema. Na ningependa kujulisha wasikilizaji wetu mahali popote walipo kote nchini Kenya kwamba haya mahojiano pia iko live kwa Facebook page ya Radio Jambo Kenya. Kwa hivyo mahali popote ulipo kote nchini Kenya waweza kufuatilia video live tukimhoji naibu wa rais. Na tumechukua muda sana, tuko karibu kumalizia. Kuna ili swala la judiciary, mheshimiwa naibu wa rais, ambapo judiciary wamekuwa wakilalamika kwamba uhuru wao unaingiliwa sana na executive. Na hata hivi majuzi tumeona baadhi ya majaji ambao walikuwa wanafaa waapishwe, wengine waliachwa kando pale. Wewe kama naibu wa rais, msimamo wako ni gani kuhusiana na kuingiliwa kwa kazi ya judiciary na vile wanatoa malalamishi pale?
Gidi, msimamo wangu nilitangaza wazi pale Bomas of Kenya, rais akiweko, former prime minister akiweko, watu wote wakiweko, na nikasema haiwezi kuwa ni vizuri turudishe Kenya nyuma pale mahali ambapo mahakama ni kama appendage ya executive. Na ndio nikasema ile mambo ilikuwa inapendekezwa kwa BBI eti tukue na ombudsman amechaguliwa na executive kwenda kusimamia mambo ya judiciary. Right? Nikasema hiyo sivyo, kwa sababu pale ndio tutahujumu independence ya judiciary. Tunaelewana bana? Kila mtu amepatiwa kazi yake. Sisi tuendeshe serikali, tufanye maendeleo, tuwe na sera. Kukitokea na tofauti na inahitaji mtu ya kuamua, tupeleke mambo kotini. Na wale walio kotini, mahakimu, wawe independent, wasiegemee upande wa serikali, wasiegemee upande mwingine, wafanye haki na wafuate sheria.
Okay, na je, wahisi kwamba ingekuwa vyema hawa majaji watano ambao waliwachwa nje waweze kuidhinishwa na waendelee na kazi? Wafikiri kwamba ingekuwa vyema hivyo?
Unajua sasa hiyo ni uamuzi wa rais. Mimi sina mamlaka yeyote pale na singependa kujiingiza katika mambo hayo. Mungu akinijalia wakati mmoja nikuwe rais, uniulize hiyo swali na nitafanya vile sheria inavyosema.
Lakini ingekuwa wewe sasa hivi
Kwa sasa kama ingekuwa maoni yangu lakini rais ako na sababu zake za kufanya vile amefanya. Mimi kama ingekuwa maoni yangu, kama kuna maswala ya ufisadi ya aina zozote ya integrity kwa hawa majudges, sheria iko ya kutosha na katiba inatoa mwelekeo wa kutosha kwamba hawa wanaweza kuapishwa na hiyo either haya mambo ambayo yamepatikana juu yao ingepelekwa kabla ya interview, right? Ndio mambo hayo Judicial Service Commission wapate hiyo habari, ndio waweze wakati wa interview waweze kuwauliza hawa wangwana, na pengine kama mambo haya yangepelekwa pale, pengine hawangekuwa recommended wakuwe appointed kama judges ama wapelekwe katika mahakama ya juu. Sawa sawa. Lakini kama haikupelekwa wakati huo, bado kuna nafasi. Hawa watu wanaweza kuapishwa Na mara moja hiyo allegations ama hizo matatizo inasemekana iko juu yao ipelekwe katika Judicial Service Commission, na Judicial Service Commission itafuata utaratibu wa kisheria na katiba. Wakipatikana na hatia, tribunal itatengenezwa, watasikizwa, wenye hatia wataondolewa, wasio na hatia wataendelea mbele. Ile ambayo sio nzuri ni ile inasemekana kwa lugha ya Kiingereza being condemned unheard. Kwa sababu sasa hawa hawajapatiwa nafasi ya kujitetea. Lakini katika macho sasa ya Wakenya ni kwamba either ni watu wako na hatia, ni watu wako na makosa, either makosa ya integrity, lakini sasa hawajapata nafasi mahala popote pa kujieleza. You know? Kama inasemekana ulifanya hii, si lazima upatiwe nafasi pia ya kujitetea, kusema sijafanya, mpaka idhihirishwe kwamba kulifanyika ama hakukufanyika. Lakini ya muhimu ni kwamba hii ni nchi ya demokrasia. Yeah? And nobody should be condemned unheard. Right? Na pia wale wanaomsaidia rais katika mambo hayo ni vizuri pia wasiweke mambo katika mahali ambapo sasa hapajulikani what is going to happen next. There should be professional advice on what are the next steps, ndio hiyo mambo iweze kwenda mbele. Judiciary isione kama wanahujumiwa, na pia upande huu rais asione kama pengine anachukuliwa kwamba hana mamlaka. You know, there must be a balance.
Yaani kazi yake ni kuidhinisha tu bila kufuatilia.
There must be a balance.
Na tukibaki hapo pia nakumbuka jaji mkuu aliyestaafu Bwana Maraga alitoa uamuzi kwamba bunge livunjiliwe mbali, na ni kwa sababu ya kutotekeleza ile sheria ya ajenda na mambo kama hayo. Wewe msimamo wako ni wapi? Je, unamuunga mkono kwamba bunge lilikuwa nafaa kuvunjiliwa kwa sababu umesema mambo ya kufuata sheria na utaratibu pale,
Kama hivyo ndivyo katiba inavyosema, basi hatuna la ziada, ni kufuata sheria bwana, na kufuata katiba. Si kama katiba imesema hiyo ndio taratibu na imefika mwisho na hakuna tena rufaa ambayo inaweza kukatwa mahali pengine. Kwa sasa naamini ya kwamba kuna rufaa iko kotini ambayo inazuia hiyo jambo ilisifanyike. Yeah? Kuna watu wameenda kotini, bunge imeenda kotini, senate imeenda kotini kusema kuna maneno vile sijui na vile. So ikishaamuliwa, ikifika mwisho, watu watatembea.
watu waende nyumbani? Haya, tukimalizia malizia, tunajua kwamba sasa hivi ni wazi kwamba utakuwa unawania nafasi urais kupitia chama cha UDA. I hope sija kuwekelea maneno kwa mdomo wako.
Ni umeniwekelea, lakini ni sawa tu, nimezoea.
Kwa sababu tayari tumekuwa tukiona unahusisha na hicho chama, na baadhi ya wanachama walikuwa wanatutumia ujumbe hapa wakituuliza kama nomination ya chama itakuwa sawa, na pia kuna mwingine anauliza, tafadhali auliza naibu wa rais atuambie running mate wake atakuwa nani mapema, ndio waanze kujipanga. Na usikwepe hapo naibu wa rais.
Ah, Gidi, aki. Kweli.
Maswali wananchi hawa.
Kwanza nataka ujue ya kwamba kujihusisha na chama ya UDA ni kwa sababu ya kukosa hali pale Jubilee. Pale Jubilee kumetokea kizungumkuti mkubwa, ya fujo. Wale watu ambao kwa heshima rais aliwaachia nafasi ya kuendesha chama wameisambaratisha ile chama. Chama ambayo ilikuwa na wabunge zaidi ya 200, sasa huwezi kuhesabu wabunge 30 katika ile chama. Na sasa ikatubidi kwa sababu chama ni chombo ambayo ni ya kuunganisha watu na kuleta watu pamoja na kuhamasisha, na inaleta mahala ambapo watu wanaweza kupanga sera. Na ndio sababu mimi nilijishughulisha na kuunda Jubilee, kwa sababu mimi ninaamini kuondoa ukabila katika siasa ya Kenya haiwezi kuondolewa eti kwa kubadilisha katiba atikuwe na viti 5 ya watu 5 kutoka jamii 5. Hapana. Mimi ninaamini kuondoa kasumba ya ukabila katika siasa ya Kenya ni kuunda chama ya kitaifa ambayo kila Mkenya kutoka kila pembe wanaweza kujihisi wako ndani yake. Na hapo chama ambacho kinakaribia kwa mbali lakini ni chama ya ODM. Na hata ingawaje former prime minister tunashindana na yeye, lakini I must give him credit kwamba amejaribu ya kuunda chama na kushikilia chama iwe chama ya kitaifa. Yeah? At least katika chama ya ODM kuna mbunge kutoka Western, kuna wabunge kutoka Coast, kuna wabunge kutoka sehemu hapa pale. Inaonekana iko na sura si mbaya sana. Well, haitufikii ile chama yetu ya Jubilee, tulikuwa na wabunge na nini katika 41 counties. Lakini anajaribu. Lakini hizi chama zingine, chama mtu ako na chama, NEC ya chama inazungumziwa lugha ya mama. Na mtu anasimama hapo, niko na chama. Uko na chama gani wewe bwana? Eh? Chama inazungumziwa eh? Na hiyo ndio inaharibu siasa ya Kenya, kwamba kuna watu wanaendesha na hata hawana mpango ya kuipanua ile chama ndio iwe ni chama ya kitaifa. So nia yetu ya kuunda Jubilee, nia yetu ya kujihusisha sasa na UDA ni kwamba UDA sasa imechukua mahala pa Jubilee katika kuunganisha Wakenya wengi kutoka sehemu mbalimbali. Pale katika UDA sasa utakuta wabunge wa Pwani, utakuwa wabunge wa Northeastern, utakuta wabunge wa Central, utakuta wabunge wa Rift Valley, utakuta wabunge wa Nyanza, utakuta wabunge wa Western. So tumetangamana pale, ya? Kwa sababu hivyo ndivyo siasa inapaswa kuendeshwa, kwamba siasa iendeshwe sio kwa misingi ya kabila, my friend, ni kuunganisha watu, kutengeneza chama. So tulipoteza nafasi kubwa sana pale Jubilee. Wakati wale waliteka nyara Jubilee wakawa ni watu ambao hawaelewi chochote. Eh? Ikawa sasa kazi yao kubwa, maajabu. Kazi yao kubwa ni kufurusha watu. Fukuza hawa, fukuza wale, fukuza hawa kwa komiti. Saa hizi tukiongea, wabunge kina mama 5 wamepelekwa kotini, wanataka kufukuzwa na hiyo Jubilee. Mtu ambaye ana represent minorities, sijui mwingine ana represent walemavu, wote wako kotini, wanataka kufukuzwa. Na unajua kasumba ya kufukuzana chama ikishafika kwa chama, hiyo ndio mwisho yake. Unasikia bwana? So hata wasiwasi yetu ni kwamba Jubilee walisema hawawezi kufield candidate almost everywhere. Walisema hawawezi kuweka candidate Msambweni, wakasema hawawezi kuweka candidate Kabuchai, wakasema hawawezi kuweka candidate anywhere. Sasa hata tukakuwa na wasiwasi, hata pengine hapa Kiambaa wanaweza kusema hatuwezi kuweka candidate, pengine wange support ODM, ndio tukasema wacha tuweke ya UDA, pengine ita otherwise. Na hata saa hizi sasa hata huyo wa candidate wa Jubilee amesemekana sasa atakuwa candidate wa ODM. Na sasa hii what is going on wewe Gidi?
Okay.
So mimi nataka niwaambie, mimi napenda kujihusisha na chama ambayo ni ya demokrasia. Right?
Na tayari sasa umeamua ni UDA.
Na sasa kwa sababu hakuna vingine, kwa sababu siwezi kwenda kuungana na ODM.
Okay, tuko chini ya mwaka mmoja.
Just wait.
Tuambie running mate kabla turuke.
Ngoja wewe, acha kuniharakisha bana. Si nimekuambia mos mos.
Tume kama saa mawili mheshimiwa, sijakuharakisha. Mimi nakupeleka pole pole.
Nipeleke pole pole wala.
Ehe.
Sikiza bwana. Kwa sababu sasa wale wanaendesha Jubilee kwa sasa wamesema wanataka kwenda kuizamisha ndani ya ODM. Sasa sisi Hatuwezi kubakia pale kwa sababu hatuendi ODM. Sasa tumeamua wacha tuende UDA. Kwa sababu ukiona sasa kwa hiyo mambo ya UDA, ile Jubilee yote itaingia kwa UDA kwa sababu hawawezi kwenda kwa ODM. Right? Na hata nikizungumza na wewe, viongozi wote, magovernors wote, hata wale saa hizi wamekaa hapo pembeni pembeni, wanangojea tu muda. Mwezi wa 11 hivi utaona kivumbi katika Kenya hii, utashangaa kwa sababu watu wengi wameogopa, wamewekwa uoga, wamewekwa pigwa vita. Wewe ukifanya move moja hivi tunakuletea kesi, tunatuma DCI kwako ukijaribu hivi hivi. Lakini unajua hiyo mambo sasa itaisha hapa karibuni, kwa sababu watu itafika mwisho watu watajua sasa ni kuamua, ni kuamua.
Uende kawa labda huu mwezi wa Novemba ndio labda hata wewe utaamua labda ujiuzulu kama naibu wa rais, kivumbi kianza, kwa sababu tayari unauza sera za chama kingine.
Sasa wewe umekuwa spokesman yangu tangu lini?
Nimeuliza tu kwa sababu umedokeza, umetupatia dokezo tu.
Wewe Gidi. Bwana.
Ukituambia Novemba kuna kivumbi, kwa hivyo ningependa tu kujua tu.
Hiyo ni mambo yako. Hiyo ni mambo yako. Mimi nataka nikueleze. Hawa watu wote hawa, magovernors, masenators, wabunge, hawa wote, kwa sababu hawawezi kwenda ODM, they will not go. Na kwa sababu hii Jubilee itaenda kumezwa na ODM, sisi tutaenda UDA, ile watu wote walikuwa Jubilee, na tumeongeza watu wengine wengi. And I am determined ya kwamba tutaunda chama ya kitaifa ambayo itaunganisha Wakenya na pia itakuwa chama kubwa hadi italazimisha hawa wenzetu hawa wanaendesha chama ndogo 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 hii wataungana wakuwe chama ingine, so that we have a few political parties, we remove tribalism from our politics na tuendelee mbele kama Wakenya.
Okay. So, swala la running mate, alafu kuna swala ambalo ningependa kuuliza hapo kabla umalizie hiyo.
Lakini ya muhimu zaidi,
Wacha niulize hiyo kwanza alafu ujibu hiyo. Ukisema kwamba hii chama cha UDA ndio itakuwa labda chama cha kitaifa, lakini tayari tunaona maeneo fulani fulani karibu kuna vyama tofauti tofauti ambavyo vimeundwa wakidai kwamba wana uhusiano na UDA. Kuna chama ambayo inaongozwa na Bwana Mwangi Kiunjuri, kuna chama ambayo inaongozwa na Moses Kuria ambao pia tayari wamepata wagombeaji hapa na pale, na huenda pia kuna vyama vingine ambavyo vitajitokeza wakisema kwamba wanaunga mkono naibu wa rais kama rais, presidential candidate, lakini wanasimamisha. Je, inamaanisha kwamba sasa itabidi wamezwe ama wakina Moses Kuria waende kando ama itakuwaje?
kwanza wacha nikujibu ya running mate. Ya running mate kuna muda wake ya ambayo tutaketi chini kama viongozi wa
UDA.
UDA na marafiki zetu wote, tutaketi chini tukubaliane ni vipi. Na mimi pia niko tayari, as a citizen kusikiza maoni ya watu wengine. We must give and take. So itafika wakati wake, there is no crisis, tutaongea hapo mbele. Jambo la pili, nataka pia ujue ya kwamba kumekuwa na confusion kidogo, kwa sababu ile vita imeendelea kwa Jubilee. Mimi nilikuwa naamini kusema ukweli ya kwamba tungeokoa hii Jubilee pale mbeleni, tuokoe, kwa sababu tulijaribu kusukuma tufanye uchaguzi, tukajaribu kusukuma tufanye mabadiliko, ikashindikana. Sasa ni mwisho tu tukaamua, inaonekana hii is a lost cause. Especially sasa walipoamua ya kwamba sio ya kwamba hata Jubilee itakuwa chama, sasa itaenda kuwa kisehemu katika ODM. Sasa tukasema hiyo imetushinda, ndio tukaanza hii safari nyingine. Lakini nataka nikueleze,
Vyama vidogo vidogo ambavyo vinahusishwa na UDA.
si ndio? Kwa sababu sasa ya hiyo confusion ambayo ilikuwa hapo, watu wengine wakawa impatient, wakasema sasa wakati nyinyi bado mnangojea Jubilee, wacha sisi tuanze merikebu yetu hapa, tukipanga panga vile tutaenda mbele. Sasa kwa sababu wingi wa wananchi wameungana katika UDA, mimi naamini ya kwamba tutakuwa na mjadala, tutakuwa na mazungumzo na hawa marafiki ili tuweze kukubaliana Kama vile tutaunganisha hizi vyama ziwe moja, ndio tuweze kutembea safari moja. There will be a discussion hapo mbele, tutazungumza na wao tujue ni vipi. Lakini wacha nimalizie kwa kusema hivi, hata mimi najua time inasonga.
Time inasonga. Tuko karibu kumalizia.
Mimi nataka niseme hivi, watu wengi wananiuliza ya kwamba hii hustler movement, right, mwelekeo wake ni nini, msimamo wake ni upi? Mimi nataka niseme hivi, my brother Gidi, mahali tunaelekea ni kusema ya kwamba ni vipi tunaweza kupeleka Kenya mbele. How do we move the country forward? Na kuna tofauti ya kiideolojia ya wale marafiki zetu ambao wanamsumbua rais kwamba awapange na awapange na viti ya wanasema ya kwamba njia ya kupeleka Kenya mbele ni kupatikane vyeo ya wadosi, kugawanwe mamlaka na mambo itakuwa sawa. Sisi tunasema upande wetu ya sio vyeo na shida si katiba. Wao wanasema shida ni katiba, ndio wametusumbua miaka 4 kujaribu kubadilisha katiba. Sisi tunawaambia shida si katiba, shida ni uchumi, right? There is an ideological difference. So sisi tunawaambia nyinyi, badala ya kusumbuka na kusumbua rais, pangeni vile mtaeleza wananchi vile mkibadilisha katiba ipatikane vyeo na mgawane mamlaka, Kenya tutaiinua namna gani? Kenya itabadilika vipi? Na mimi na upande wangu, relax. Mimi na upande wangu tunataka kueleza wananchi ni vipi tutabadilisha hii uchumi, kwa sababu ukisikia hustler is an activity towards the economy, right? Na ndio mimi ninasema shida ya Kenya si ukabila na sio katiba. Shida ya Kenya ni uchumi na uongozi. Na ndio ninasema hivi, njia ya kubadilisha uchumi ni ile inaitwa bottom up. What is bottom up? Bottom up sio vita kati ya maskini na tajiri, hapana. Rais wa 16 wa Marekani anaitwa Abraham Lincoln alisema wenye kungojea watapata vitu vizuri, lakini itakuwa ni vitu imebakia kutoka kwa wale wana hustle. Yaani yule hustler ndiye atapata, lakini yule wa kungojea hata na yeye atapata, lakini atapata mabaki ya yule ambaye ana hustle. Jambo la kwanza. Rais wa sasa wa Marekani pia na yeye anasema tuanze bottom up, middle out. Tunaelewana? Sasa unasikia watu wengine wenye fikra fupi na duni wanasema, oh, unajua Ruto anajaribu kuwachochea watu maskini, oh, anajaribu kupiganisha watu kwa misingi ya class.
Class.
Hiyo ni upuzi bwana. Wewe unataka kuniambia yule aliyesema Abraham Lincoln miaka karibu 100 iliyopita alikuwa anapiganisha watu? Mimi nataka nikuulize wewe, unataka kuniambia Joe Biden, rais wa Marekani wa sasa, ambaye anaongea hiyo lugha mimi nasema ya bottom up, anataka kupiganisha watu? Sivyo bwana. Ile tunasema, na mimi naongea leo, mimi ni naibu wa rais. Kwani unaweza kufikiri mimi nasema kitu ambaye sijafikiria? Na unataka kuniambia wewe Gidi, mimi nimefika hapa nikawa naibu ya rais kwa sababu mimi nilikuwa mjinga? Yaani nimefika hapa tu kibahati ndio sasa nikuje hapa nipiganishe watu? I know what I'm saying, my friend, and I know it works. Right?
And I have tried it. It works.
Okay, labda na muda unaisha.
So mimi ninasema hivi, tafadhali nakuomba kwa heshima. No, kwa heshima. Kwa sababu ni ya muhimu, ni ya muhimu, maswali ni mengi.
Ushaeleza maswali mengi.
Hapana. So mimi ninasema hivi, kwa sababu statistics ya Kenya, ya serikali ya Kenya, sio statistics yangu, statistics ya Kenya sasa inasema kuna mahasla milioni 15. Na hakuna vile tunaweza kupeleka Kenya mbele kama hawa hatuwahusishi na kuwajumuisha katika uchumi wa Kenya. Ni vipi tutajumuisha hawa watu katika uchumi wa Kenya? Ni kupitia bottom up. Vipi bottom up tunasema vipi? Ya kwanza, vile tulikuwa tumekubaliana na experts wakatuuliza njia ya kutafuta nafasi nyingi za kazi, lazima kuwe na sera ya serikali ya makusudi, deliberate makusudi kutafuta nafasi za kazi. Na ndio ulisikia tukisema housing. Housing ni nafasi mzuri ya kufanya mambo kadhaa. Ya kwanza ni kuzalisha nafasi za kazi mamilioni ya Wakenya.
Okay, Mheshimiwa,
Nafasi ya pili, nyamaza bwana, ngojea kidogo bwana, wacha nikueleze.
Mheshimiwa naibu.
Ni ya muhimu.
Haya, malizia.
Wakenya wanataka kujua hii uchumi bottom up ni nini na ni vipi itawafaidi wao na ni tofauti ni gani, eh? Wale, so we need deliberate government policy that creates jobs. That's number one. Eh? Makusudi, sera ya serikali ya makusudi ya kuzalisha nafasi za kazi, vile tulifanya na mambo ya housing ambayo haijawezekana kwa sababu tulishughulika na mambo ya kurekebisha katiba. Ya kwanza. Ya pili, ni vipi tunaweza kumwezesha yule mwananchi ambaye leo hana namna, anafanya kazi kidogo hapo, anauza kioski yake, anapata shilingi 100 kwa siku. Mwingine anauza mahindi, mwingine anauza mboga, mwingine ni mkulima, ako na ng'ombe yake moja. Ni vipi tunaweza kumwezesha huyo bwana badala ya kukamua kilo moja ya lita moja ya maziwa, akamue lita 5? How do we help him? Yule mzalishaji wa kahawa ambaye anapata kilo 3 in one bush, ni vipi tunaweza kumwezesha azalishe kilo 10 kwa kumpatia mbolea na kumsaidia? Ni vipi tunaweza kumwezesha yule mfugaji ambaye anauza ng'ombe yake ikiwa na kilo 70, ili hali tukimpatia feedlot anaweza kuuza hiyo ng'ombe ikiwa ni kilo 170, anaweza kuongeza kilo 100 ingine juu yake. Ni vipi badala ya kutupa ile ngozi ya ng'ombe ambayo tuna leo tunachinja milioni 3 ng'ombe kila mwaka na haifiki ngozi milioni 1 ambayo inafika kwa process. Ngozi milioni 2 inapotea, ili hali tunanunua 25 million pairs of shoes from abroad every year, yet tunaweza kutengeneza hiyo viatu tukitumia ngozi ya ng'ombe yetu ambayo sasa inatupwa. Haya ni mambo ya rahisi ambayo tunaweza kutumia tukazalisha nafasi za kazi, tukazalisha mali, tukaweka pesa kwa mfuko ya wananchi zaidi. Sasa hivi mama mboga pale katika market akipatiwa mkopo ya shilingi 5,000 anachajiwa 10% ya hiyo 5,000 per day ama in 2 days. Ni vipi unakuta mwisho analipa 300%.
Sasa Mheshimiwa Naibu wa Rais, haya maoni yote umekalia nazo miaka 8.
So haya ni mambo yote haya. Hapana, sasa wewe sikiza, sikiza, wacha nikueleze.
Sasa hivi ndio unayatoa. Mbona hujaweza kuyatekeleza? Miaka 8 serikalini.
Wacha nikueleze, wacha nikueleze. Haya ni mambo ambayo tulikuwa tumepanga baada ya kuweka msingi in our first 5 years. Mambo ya housing, mambo ya food security, mambo haya mengine yote tulikuwa tumeyapangia awamu ya pili ya Jubilee. Katika hii awamu ya pili ya Jubilee, wewe si mgeni Kenya hii bwana.
Mambo yakatokea.
Wewe unaelewa mambo yalitokea.
Kwa hivyo nimeulizwa na producer kwamba niweze kumalizia, lakini kuna maswali mbili ya kibinafsi na nafikiri kwamba nimetumiwa na wana social media kutoka station yetu. Wangependa kuuliza tu what's the best piece of advice ulipatia mwanawe wakati alikuwa ameolewa pale? Ni maswali ya kibinafsi tu, unaweza jibu. Na pia labda were you disappointed kwamba mwanawe wa kike Kuweza kupata Mkenya ama labda hakuna Mkenya angeweza kupata akachukuliwa kule Nigeria, labda angepata jamaa kutoka hapa nchini na mambo kama hayo. Alafu what is the biggest secret for having a successful marriage? Hiyo ni swali lingine. Nafikiri kwamba unaweza yajibu kwa ujumla. Ni maswali ya mwisho tu tukimalizia.
Nitajibu hayo. Lakini wacha nimalizie hii, umenikatiza kidogo. So ni mbaya lakini unajua, let me tell you, Ni vizuri, unajua ni vizuri Wakenya waelewe kama wanamchagua kiongozi, wanamchagua kwa sababu gani?
Time ndio imepita.
Mimi sitaki kuchaguliwa eti kwa sababu ya kimo ama kwa sababu nimetoka jamii fulani ama kwa sababu nimeona. Hapana, lazima Wakenya wajue what is in it for us.
Nafikiri ushajibu hilo na wamesikia.
What is in it for us? Na mimi nataka, mimi nimejieleza. Nataka, I want to build this economy from down.
Okay.
Wale wenzetu wengine nataka pia wajieleze. Naona kidogo wameanza kushika rada kwamba Wakenya hawawezi kukubali mambo ya vyeo. Sasa nasikia wengine wao wameanza kuongea mambo ya uchumi. Na mimi nimewaambia karibuni sasa tuongee mambo ya uchumi. Tunaelewana bwana? Vipi tutazalisha hii uchumi? Vipi tutamwezesha kila Mkenya achangie?
Na nafikiri umeeleza hilo na nafikiri kwamba Wakenya wameweza kusikia hilo. Labda tumalizie kwa sababu ya muda, na unajua pia kuna watu wamelipia matangazo, wangependa kusikia matangazo yao na tumechukua muda sana. Jibu haya maswali ya mwisho Mheshimiwa Naibu wa Rais, kabla tumalizie.
Sasa wewe unajua Waswahili wanasema mwiba wa kujidunga hawaambii pole.
Alafu tukupatie nafasi nyingine tena.
Si wewe ndio umenitafuta? Si sasa uache tu niseme. Kwa sababu sasa huwezi kunitafuta alafu tena kuja tena ukaniwekea masharti.
Masaa mawili jamani, tutaongea mpaka kesho. Masaa mawili.
Kwani wewe Gidi, kwani unadharau haya ambayo tunasema ya vile vipi tutapeleka Kenya mbele?
Umeeleza.
Kwa sababu Wakenya wanataka kujua bwana, Wakenya wanaumia. Wakenya wanataka kujua mimi ambaye sina kazi, kweli kuna mpango ambao unaweza wakati mmoja ukanipatia kazi. Mimi ambaye nafanya biashara kidogo napata 100, kuna namna vile naweza badala ya kupata 100 nipate 500 kwa siku. That is how we are going to change this country. Tunaelewana bwana? Na mimi nataka niwaulize wale wengine, badala ya kwenda kujificha nyuma ya rais na kusumbua rais, oh tupange nini nini, watafute sera. Na kama ni hiyo ya viti na vyeo, wakuje waeleze wananchi, hii vyeo na viti hii itasaidia mwananchi mwenye hana kazi na yule mwenye hana biashara kwa njia gani. They must also come up with their plan. Wawache kutudanganya na wasituletee ukabila. Sijui kama tunaelewana. Haya.
Ushaeleza.
Vile uliuliza mambo ya msichana wangu, nilimwambia ya muhimu sana ni kwamba yeye na bwana yake sio wa kiwango mmoja. Yeye akubali kwamba ako chini ya mume wake. Ya? Hapo ndipo familia itajengwa. Ya? Na ningefurahi sana kama msichana wangu angepata Mkenya, lakini unajua sasa ni mpango ya Mungu na ni uamuzi wake pia. Kulikuwa na wakati nilikuwa nimesikia fununu fununu hapo, kulikuwa na jamaa sijui alikuwa anaitwa Ochieng, nilikuwa nimemuona ona, lakini akapotea, sijui kuliendaje.
Ochieng tumezoea kesi zao patanisho, huwa wanapotea hivyo.
So nikamuuliza dadi, iliendaje ile? Akaniambia hapana, wewe ngojea. Okay, sasa nikazama hapo kidogo. So lakini sasa ndivyo mambo ilivyo. Kidogo hawa wangwana wa vijana hawa nimejaribu kuwazungumzia nyinyi, mzio mnatuletea hasara. Sasa unajua huyu msichana tumemsomesha, tumempeleka, amesoma hapa, ameenda USIU, Mpeleka sijui amesoma Australia. Sasa ndio huyo sasa amepelekwa na wa Nigeria. Sasa hapo kidogo tumepata deficit. Tungefaidika zaidi kama tungepata mtu wa humu.
Wa huko.
Lakini bado niko na wasichana, so hao wengine mi nawaombea hawa kina,
Wanaume ambao labda akina Irungu, akina Ochieng tena, akina
kina Baya, kina Irungu, kina Dadi hawa, wajipange, wawache nini kuzubaa, wajipange hapo.
wajitokeze.
Na lakini otherwise mimi nimefurahi sana kwamba I think vile umeuliza what is the success, the secret
Secret to successful marriage.
ni I think the success of my family is actually my wife. Huyo sasa ndio amefanya hii family yangu ikawa successful, kwa sababu nilipata mke karibu na malaika. Hapo ndio mambo yangu ilienda vizuri. Na ni bahati tu ya Mungu, saa zingine unabahatika. Unajua kuna wanaume wanahangaika sana saa zingine. Lakini ukipata mke ambaye anakusaidia, anakuelewa, anakuombea, kusaidia katika kazi, hapo ndio unapata bahati ya kupiga hatua ya kwenda mbele.
Wow. Tumeshukuru sana Mheshimiwa Naibu wa Rais kwa mahojiano na Radio Jambo.
Yes.
Tumechukua muda wa karibu ni masaa mawili, lakini tumefurahi.
Hapana, haijafika masaa mawili, tumeanza 7:30 bwana.
Imefika.
Wewe mbona una
Hapana, unajua huwa tunapiga hesabu ya masaa ya matangazo na mambo mengine pale. Lakini kuna wakati ambapo tutakualika na kama inawezekana labda uje studio zetu ili pia uweze kuongea na mashabiki live, kwa sababu wengine wangependa kupiga simu waongee na wewe na waweze kujua.
Kwani umeambiwa hapa Karen haiwezi kupigwa simu?
Hapa system zetu zile ambazo tuko nazo hapa ni mobile, lakini ile ya simu iko studioni. Kwa hivyo tutakualika.
Hapana, tunaweza kuunganisha na simu hapa. Lakini kwa studio nitakuja.
Tutachukua nafasi nyingine. Kwa hivyo ningependa kushukuru sana kwa hii nafasi ambayo umetupatia kuongea na wananchi.
Na mimi sasa pia Bwana Gidi, kwa niaba yangu na wale ninafanya kazi na wao hapa, nataka nikushukuru wewe, nishukuru kituo ya Jambo Kenya, nishukuru jeshi hii kubwa ya watu wa kuunganisha mambo, na nishukuru wasikilizaji wako wengi kwa kuchukua muda wao kunisikiza, na naamini ya kwamba nitapata nafasi nyingine tena ya kujieleza ndio tuweze kutembea pamoja katika safari ya kutengeneza taifa letu la Kenya, tukijua sio mtu mmoja anaweza kuikamilisha peke yake, lakini tukiungana pamoja tunaweza kubadilisha taifa letu na iwe ni taifa ambayo hakuna mtu anaachwa nyuma, tunatembea sote pamoja.
Na asante sana. Jambo.
Nashukuru sana.